BMG, PamojaDaima!
Kwanza ndugu zangu, sisi wote hapa ni Watanzania na lazima tutofautishe. Kuna namna mbili ya kusema maneno. Mkitaka mimi niwafurahishe, niwaambie uongo, lakini na kesho nitarudi kwa tatizo hilo hilo. Kwa nini matatizo yenu yako toka mwaka 98? Kwa sababu mlikubali kuambiwa uongo na hicho ndicho mnachotaka kusikia. Sasa nimesikiliza maneno mengi yanayozungumzwa hapa. Kesi ya mtu mmoja mmoja huwezi kuimaliza hapa leo. Mimi nilidhani tushughulike na mambo makubwa yanayowahusu wengi, halafu tutengeneze mpango mkakati wa kesi ya mtu mmoja mmoja aliyedhulumiwa kiwanja na ofisi ya madini, anayedai makaburi, mwenye kesi ya mtoto, mwenye kesi. Nikiwaruhusu hapa kwa sababu mmekaa kwenye mgodi, kila mtu anakaa kitu amekwazwa na mgodi lazima. Na wengine tutachukua muda mrefu kuzungumza jambo la mtu mmoja, haitakuwa na maana kwa mwingine ambaye halimuhusu, si ndio ndugu zanguni? Kwa hiyo naomba mnikubalie mimi nizungumze ya jumla, lakini haya mliyoyazungumza ya mtu mmoja mmoja nayachukua kama changamoto, na kwamba ni hatua ya pili nitakuja kuyafanyia kazi. Na wengi waliozungumza hapa mimi nilishaonana nao, kwanza nikiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, lakini wengine nimeonana nao nikiwa naibu waziri. Wengine mzee mmoja ametoka hapa juzi tu alikuwa ofisini, sijafanyia kazi, nilimpa kazi aniletee mrejesho, hajaleta mrejesho. Leo yuko hapa anauliza, sasa nitajibu mara ngapi? Haiwezekani. Sasa mnikubalie, la kwanza nimshukuru sana John Heche, mbunge wenu, na Agnes Maro. Ni watu wema kabisa, watu ambao wanaweka siasa zao pembeni. John Heche anatokana na chama kingine, Agnes anatokana na chama kingine. Wameondoa mstari unaowatenganisha kwa vyama, wanashughulika na matatizo ya watu wa Nyamongo. Hicho ndicho kitu kilichonivutia. Na mara ya kwanza mimi niliwaambia, John Heche aliniambia turudi Nyamongo baada ya Mheshimiwa Rais, na Agnes akaniambia vile vile. Nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwao, kwa sababu wabunge hawa, na mimi ni mbunge, nina jimbo, ninajifunza kutoka kwao. Lazima tufike mahali Watanzania tuvuke mistari ya vyama vya siasa, twende kwenye maslahi mapana ya nchi yetu, lakini maslahi mapana ya watu wetu. Kwa hiyo ndugu yangu John Heche, mdogo wangu, mimi huyu kama alivyosema ni kweli, ni rafiki yangu, nimesoma naye, ananifahamu, mke wake na yeye tumesoma pamoja, nilikuwa rais wake chuo kikuu, ni kijana wangu. Kwa hiyo huku mnamuona mkubwa mkubwa, mimi huyu ni dogo tu. Nilikuwa rais wake. Sasa mtashangaa tulivyoingia bungeni tukapangwa kamati ya nishati na madini wote, mimi nikawa mwenyekiti wake. Sasa si mdogo wangu tu huyo. Lakini jambo ambalo nataka niwape kwa uhakika, haki ya Mungu, sitawaambia uongo hata mmoja ili mnipigie makofi, sikuumbwa hivyo. Nitawaambieni ukweli tu. Na rais aliyeniteua ananiambia wakati wote niwaambie ukweli wananchi. Jamani, maandiko yanasema ukiijua kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Mimi nataka niwe huru kwenye nafsi yangu kwa kuambieni ukweli. Qur'ani ambayo Mheshimiwa Malima hapa inasema kul haki walau kana mula, sema ukweli wakati wote, hata kama ni wakati wa masihara au wa hatari, sema ukweli. Sasa mnataka niwaambie ukweli. La kwanza, naanza ukweli. Atakayenuna mimi simo, nimesema ukweli. La kwanza, ni kweli mgodi wa Acacia ni mwekezaji tuliye naye hapa, lakini ana vitu ambavyo binafsi sifurahishwi navyo kama waziri wa madini. La kwanza, anaonyesha dharau ya wazi hata kwa serikali, siwezi kukubali. Leo mimi waziri wa madini mwenye dhamana ya madini niko hapa, mkurugenzi wa mgodi yuko wapi? Ananiletea maafisa wake wadogo hapa ili nifanye nao nini mimi? Leo mkuu wa mkoa, mkuu wa serikali yote ya mkoa yuko hapa, unaniletea afisa mmoja wa mgodi aje azungumze na mkuu wa mkoa na waziri wa madini ili tufanyeje? Nimewaambia na nawaagiza hapa mgodi wa Acacia. Niliwaambia nilivyokuwa na ninyi Buzwagi nikiwa naibu waziri, nawaambia leo nikiwa waziri wa madini, marufuku, marufuku, marufuku.
Popote nitakapokanyaga kwenye mgodi wenu, bosi wenu aje, ndo saizi yangu mimi. Mimi sitaki kuzungumza maneno hapa, nikitoka hapa eti mniambie tunaenda kuwapelekea wakubwa waamue. Hapana, vinginevyo hii nafasi mimi sitoshi. Mgodi nileteni watu wenye uwezo wa kutoa maamuzi, na yale nitakayoyasema hapa leo kama uamuzi wa wizara, yale lazima yafanyiwe kazi, hakuna mswalie mtume. La pili, mwezi wa 9, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifika Nyamongo. Watu hao walijaa barabarani kumwonyesha mapenzi yao rais wao, wakazungumza matatizo yao, wakalia kilio chao mbele ya rais wao, na rais akaeleza kesi ya utiririshaji wa maji lazima itafutiwe ufumbuzi. Nimekuja mimi nilivyoteuliwa kuwa waziri wa madini, niliunda timu ya wataalamu wakaja kupitia maeneo ambapo kama tuangalie kweli maji yanatiririka au ni uongo. Ndugu zangu, nataka niwaambieni ni kweli maji yanatiririka, asitokee mtu kukataa. Na hayo maji yanatiririka kwenye maeneo matatu, yote nimeyapitia leo. Nimeleta timu ya wataalamu kutoka ofisi ya makamu wa rais, nimeleta timu ya wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamepitia, tumeangalia. Nendeni mkaangalie baada ya hapa kote, tumewaambia wahakikishe kwamba utiririshaji huo unaondoka, ndio mtaona kuna pampu zinafungwa sasa hivi. Nataka niwaambieni, tumewapa siku, ikifika tarehe 30 mwezi wa 3 utiririshaji bado unakwenda, sitakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kusimamisha shughuli pale ili mazingira ya watu yakae salama. Sisi serikali, narudia kusema, sisi serikali, maisha ya Mtanzania mmoja ni muhimu kuliko shughuli zote zinazofanyika hapo. Kuliko mtu mmoja wa Nyamongo afe, ni bora shughuli zile zisimame. Hatuwezi kukumbatia biashara tukaua maisha ya watu. Na nawaambia mgodi wako hapa, nimekuja na mwakilishi wao, kawaambie wenzio, kakaeni kwenye kikao. Serikali hii haina msalia mtume. Ikija kwenye utaratibu wa kufuata sheria, lazima sheria zizingatiwe. Naomba wananchi wa Nyamongo, mko na mbunge wenu, mnafuatilia kwa karibu, tupeni muda. Mimi nimeteuliwa kuwa naibu waziri, kuwa waziri wa madini tarehe 8, nimeapishwa mwezi tarehe 9. Tuna shughuli nyingi tunafanya mwezi wa kwanza mpaka leo, hata miezi miwili sijamaliza ofisini. Naomba mnipe nafasi tulifanyie kazi. Jambo la tatu ni jambo linalohusiana na fidia. Ni kweli ziko awamu ambazo mazingira yake ya fidia hayako sahihi. Na nyewe watu wa Nyamongo, kwa nini jambo la fidia haliishi? Kwa sababu kuna watu wanafanya siasa kwenye maisha ya watu. Mimi siingii kwenye huo mtego wa kufanya siasa kwenye maisha yenu. Ni bora niwaambieni ukweli, kwa nini jambo hili linachelewa. Kwanza, historia ya jambo lenyewe. Kulikuwa na watu kwenye mgodi humo ndani wanadanganyana na wananchi, wanachukua maeneo madogo, wanalipa mamilioni ya pesa kwa sababu wana msemaji mle mgodini ndani, na jina nalifahamu. Na mimi naagiza TAKUKURU hapa, yule bwana hata kama alishaacha kazi GGM wapi hapa Acacia, atafutwe kwa sababu huyo ndio aliyetufikisha hapa. Wananchi wengi wako hapa, maeneo mengi waliokwenda kujenga, nendeni mkaangalie nyumba zote zilizotegeshwa, nani anaishi humo sasa hivi? Ni kwa sababu watu walipewa tumaini kwamba ukijenga kajumba kako hapa kuna pesa zitakuja. Zama zinabadilika, majira yanabadilika, lazima kila mtu ataishi kwa hali yake. Sasa kuna awamu iko ya awamu ya namba 47, sijui ni kijiji gani. Ngoja mimi nakumbuka kwa awamu. Ngoja niwe nasoma awamu, nasoma na kijiji ambako kuna wananchi wanadai fedha na mgodi wanasema wanataka wawalipe shilingi milioni 224. Nilikuwa nao kwenye kikao cha ndani, nimewaambia hapana. Kwa nini? Kwa sababu tathmini ile ni ya mwaka 2014, na mwaka 2014 wananchi hao waliwekewa bango, wakaambiwa wasiendeleze chochote toka mwaka 2014. Tathmini ikaja kufanyika mwaka 2017. Fedha hiyo ni ya mwaka 2014, thamani yake haiwezi kulingana leo mwaka 2019. Nimewaambia mgodi tunakwenda kurudia hiyo tathmini yao, tuone hali halisi ni ipi. Awamu ya 47, nadhani Ojendo unanisikia, yuko hapa.
Haiwezekani watu hawa umewatathmini mwaka 2014 milioni 224, eti hizo pesa ndio uwalipe leo. Haiwezekani kwa serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, haiwezekani. Iko awamu nyingine. Awamu yenyewe ni awamu ambayo ni ya namba 31, 30, 32, 32A na B. Hivi ni vijiji vinaitwa kijiji gani? Kiwanja. Zile mgodi ulifanya tathmini, baadaye wakasema hayo maeneo hawayahitaji, watu waendelee na maisha yao. Lakini sheria inasema hao watu kishakuwa tathmini lazima uwalipe vitu viwili. Kitu cha kwanza uwalipe usumbufu, kitu cha pili uwalipe interest. Interest sijui ndio nini kwa Kiswahili vile? Riba. Sasa wakachukua ile tathmini wakapeleka serikalini huko kwa nani? Kwa Chifu Varua, haijawa approved mpaka leo, toka mwaka 2010 na ngapi na mbili mpaka leo. Wananchi wapo wanashangaa shangaa, mgodi unashangaa shangaa. Nimewaambia ndani ya siku saba, ndani ya siku saba kwanza thamani ile irudiwe ilingane na hali halisi. Kama kuna jengo ulilivali kwa shilingi milioni 2 wakati ule, tuangalie value yake leo ni nini, ili tuje tujue 8% hii unalipa kwa shilingi ngapi. Haiwezekani wakalipa 8% ya mwaka 2012, hiyo haiwezekani. Lakini la pili, kuna kitu kinaitwa penalty au interest. Interest hiyo imegawanyika kwa namna mbili, hawajakubaliana. Chifu Varua ndo atazungumza. Je, hii interest tunayolipa sasa, sijui Kiswahili cha hapa lakini mtaelewa, ni compound interest. Maana yake ni kwamba inakuwa inajilimbikiza inajilimbikiza, au ni simple interest kwamba ukisema 8% unachukua thamani 8% yake ni hii unalipa. Hapana, hawajakubaliana. Nimewaambia ndani ya siku 7 wakubaliane na Chifu Varua formula gani inakuja. Mimi ninachotaka katika siku 14 za mwezi huu watu wa awamu ya 30, 32, 32A na B waanze kulipwa pesa, na mgodi tumekubaliana kwenye kikao, si huko hapa bwana. Sitaki hadithi nyingine. Awamu nyingine ina watu wengi, awamu namba 34 na awamu namba 24. Awamu hii iko kwenye kijiji cha Nyamichere. Sasa hawa ndio waliotoka kule mlimani, mnakumbuka vizuri. Na hapa nataka niwaambieni ukweli, ukiijua kweli itakuweka huru. Iko hivi, ofisi ya wilaya na mgodi walikaa pembeni, wakaunda kitu kinaitwa task force. Task force hii ilikuwa ni ya serikali na watu wake, wakapita wakafanya tathmini kwenye maeneo ya watu. Tathmini ya kwanza ikaja bilioni 1 na milioni 600. Tathmini ya pili ikaja bilioni 12. Lakini wakasema hapana, tujiridhishe. Watu waliokuwa wamefanywa tathmini walikuwa 2700. Wakaitwa watu wasimame kwenye ploti zao. Walivyosimama kwenye ploti zao, kuna baadhi ya watu wakayeyuka, wakakomea watu 1586. Hao wakafanywa tathmini. Baada ya muda, hilo eneo mgodi wakasema hawalihitaji kwa sababu walibadilisha mfumo wa uchimbaji wakaenda underground. Sasa hoja iko hapa, hawa watu tunataka walipwe kwa sababu mfumo uliotumika sisi serikalini tumewaambia thamani tunayoijua ni ya bilioni 12, sio bilioni 1.6. Sasa ndugu zangu wa Nyamongo, nyie hapa wajanja wengi, na hicho ndio kitakachowaponza, na hata wengine wanaumia, ni watakatifu kabisa, lakini kuna wanaotegesha mnawaona. Naomba nirudie kusema alilosema Mheshimiwa Rais, niangalieni vizuri, aliyetegesha, aliyetegesha, nuna, kasirika, nichukie, usinisalimie, aliyetegesha halipwi. Hiyo ni bottom line. Hilo lipi litajulikana tu. Ngoja niwaambie la pili, kuna watu katika kundi lenu hao namba 24 na 34 wamepeleka shauri mahakamani, wanashtaki mgodi kwa kesi hiyo. Sasa tawala ya sheria inasema hivi, jambo likiwa mahakamani, huu ni muhimili mwingine, mimi upande wa serikali siruhusiwi kusema. Naomba kama mna kesi fanyeni haraka kesi yenu ishe, mturudishie, tuendelee kulishughulikia. Na bahati nzuri sana, katika awamu ambayo serikali imefanyia kazi kwa hali na mali, Ni awamu ya 24 na 34, kwa sababu ndio awamu pekee ambayo tumeandikiana barua na mgodi kama barua 6 juu ya kulipa. Baadaye tukaja kugundua kuna notice, demand notice, watu wameenda mahakamani, wameenda kushtaki, basi sisi tumefungwa mikono, hatuwezi kuendelea nalo. Sasa kama nitegesha, si wameenda mahakamani, watakuja kujulikana baadaye. Lakini nataka niwaambieni, hebu fikirieni, watu 1586 wanakwamishwa haki yao kwa sababu ya watu wachache walio mahakamani. Na kwenye kesi yao wanasema wao ni wawakilishi wa kundi kubwa la watu wanaodai. Sasa niwaulize, wewe ungekuwa waziri wa madini, jambo liko mahakamani, utafanya nini? Huwezi. Kwa hiyo tunasubiri muendelee na kesi yenu, si mnapenda kesi? Mkimaliza kesi mturudishie, tuendelee nalo. Rais alichoniambia, swala la fidia Nyamongo lazima liishi, na litaisha kwa sura moja tu, watu tuambiane ukweli. Kuna awamu ya 20 ambayo inazungumzwa hapa, nayo ina hadithi yake, wala msifikiri kwamba ni kitu sikijui. Awamu ya 20 waliokuwa wamefanyiwa assessment walikuwa watu 1800. Katika watu 1800 mwaka 2012 document moja imefanya assessment kwa watu wote, imemaliza, cheki zimeandikwa, watu 1800 ndio waliochukua cheki. 1800 ndio waliochukua cheki. Watu 134 hawakuchukua cheki, walikataa kwamba magharama walizofanyiwa ni kidogo. Sasa nawauliza swali, ninyi mko 1934, watu 1800 wamechukua cheki, watu 134 wamekataa cheki, unafanyaje? Mlijibu, tunaambiana ukweli, unafanyaje? Kwa sababu gharama ya fedha zile ni ya wakati ule mwaka 2012. Kimsingi mgodi ulishalipa. Na ninyi mlichokosea kingine, ndugu zangu wa Nyamongo, ungekataa, ungeenda mahakamani ukasimamisha process, ukasema hapa haturidhiki, au unakata rufaa kwa waziri. Hakuna rufaa, hakuna kesi mahakamani, mmekataa, cheki ziko kwa mkurugenzi. Afanye nini mgodi? Afanye nini ndugu zangu? Lazima tukwambiane ukweli. Ninyi wenyewe hili jambo mmeliingiza na maneno mengi, ndio maana limeharibika. Hakuna mtu atakuja kufanya muujiza. Ukikubali mtego wa kusema wale watu 134 eti wao ni bora zaidi kuliko 1800, waangaliwe upya wale 1800 nao watarudi hapa kudai upya, kwa sababu wote walilipa kipindi kile kile. Changamoto ni moja, wewe uliacha hela, mwenzio alichukua hela akafanya kazi yake. Sasa nataka niwaambieni, na hakuna mtu mwingine atakuja kuambia ukweli huu isipokuwa mimi. Unaumiza wale wote, kachukueni cheki zenu. Hakuna mtu mwingine atakuja kuambia. Atakayekuja kuambia kinyume na maneno haya anawadanganya. Mgodi ulishalipa na wengi walishachukua cheki 134 kwa shilingi bilioni 3.6 ziko hapo, nukta mbili ziko hapo, zilishatengwa toka mwaka 2012. Tukikubali, mheshimiwa mbunge mdogo wangu, watu hawa 134 tukawasahau 1800 waliochukua cheki zao, maana yake ni kwamba hawa watu 1800 na wao wana haki yao, inabidi wafanyiwe tathmini upya. La mwisho, naomba niwaambieni, serikali ya awamu ya tano inawapenda Watanzania. Serikali ya awamu ya tano inawapenda wananchi wake. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza naomba tubadilishe namna ya kuwaza kwetu. Tuhame kwenye utaratibu wa kudhani unaweza ukaishi maisha ya kijanja kijanja ukakaa mjini. Lazima kila mtu ajue kuishi kwa jasho lake. Hivi mimi niwaulizeni swali ndugu zanguni, kwani matatizo haya ni Nyamongo peke yake ndio kuna madini? Mimi nimezaliwa Geita, tuna mgodi wa GGM, mbona hatuna matatizo haya? Mimi nimezaliwa mgodi mwingine ulio jirani ni mgodi wa Bulyanhulu, mbona hakuna matatizo haya? Buzwagi kuna mgodi mkubwa kama huu, mbona hakuna matatizo kama haya? Karibu na nyumbani kwetu kuna mgodi unaitwa Tulawaka, mpaka umechimba umemalizika, mbona hakuna matatizo kama haya? Nenda Nzega wamechimba resort mpaka wamemaliza kuchimba, wamefunga na mgodi, mbona hakuna matatizo kama haya? Tatizo ni moja tu, tunapenda kuambiwa maneno tunayopenda kusikia, na tukiambiwa hayo maneno tunayopenda kusikia, Tunapakwa sukari kwenye midomo. Baada ya muda ile sukari tuliyopakwa ikisha, hali halisi inasimama. Mimi nawaambieni, Doto Mashaka Biteko, mtoto wa Elizabeth Kwango Rwahaha, mtoto wa mwisho kuzaliwa, haki ya Mungu, siwezi kuambia uongo na maneno ya kuwapaka sukari. Hiyo sifanyi. Ninajua inauma, lakini lazima tubadilishe mindset. Maisha ya Watanzania haya lazima iwe nchi ya watu ambao kama mwekezaji anakuja amekaribishwa na nchi, nchi hiyo lazima pia iwe na wajibu wa kumlinda mwekezaji huyo, lakini huyo mwekezaji lazima awatendee haki. Ndio maana mambo ambayo mgodi amefanya vibaya, mimi nimesema hadharani na nimetoa siku 30 na nakwambia wala sitanii mimi kufunga huu mgodi. Kwanza nitaingia kwenye historia, waziri wa kwanza kufunga mgodi mkubwa nitakuwa mimi. Lakini na nyewe wananchi wa Nyamongo, nyewe wananchi wa Nyamongo, mna viongozi wenu, watumieni vizuri viongozi wenu. Achaneni na watu wanaokuja kuambia maneno ya uongo. Mimi ninazo taarifa. Hata wale wa awamu ya 34 na 24 ambao leo tunaacha kuzungumza habari yao kwa sababu ya kesi iko mahakamani, aliyesababisha ni mtu aliyetegesha. Maskini wako akina mama hapa, ni ardhi zao, wana haki kabisa, lakini huwezi kuwahudumia kwa sababu kuna kesi mahakamani. Aliyeifungua ni nani? Ni mtu aliyetegesha. Na waliotegesha wana nguvu ya ushawishi. Akisimama hapa akashika maiki, unaweza ukadhani mbingu inashuka. Ni watu wana uwezo wa kushawishi, wana fedha, wanaweza kuwapa watu soda, wanaweza kuwanunulia watu kahawa ili waje kwenye mkutano kama huu wazomee. Wako watu wa namna hiyo, lakini nia yao ni kukwamisha maslahi yao yakuwe, kwani hatujui. Walitegesha wakanunua mabasi, na rais amesema tegesha hulipwi. Mimi ni waziri tu, siwezi kusema tofauti. Narudia, Mheshimiwa Heche, tegesha halipwi kabisa, isipokuwa tunakuja kuangalia, maana na mgodi na wao wanatumia kigezo cha tegesha, kwamba kila mtu sasa ukimgusa anaambia huyo ni tegesha. Tunaleta timu itajua tegesha ni nani na nani sio tegesha. Lazima tuwasaidie pia wananchi wetu, sababu hii ni serikali yao, lazima tuwahudumie. Ndugu zanguni, amezungumza mheshimiwa mbunge hapa, mnahitaji maeneo ya kuchimba. Juzi mlisikia tarehe 18 mwezi wa pili, mimi waziri wa madini nimetangaza kufuta leseni kubwa 18,341. Leseni hizi zilikuwa zimekaliwa na wageni. Wako Beijing wana leseni Nyamongo, wako Toronto wana leseni Nyamongo, wako Marekani wana leseni Nyamongo, lakini kazi yao ni moja tu, ikusubiri Watanzania wagundue madini, alafu wanapanda ndege moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Wakifika Dar es Salaam wanachukua ndege mpaka Mwanza. Wakifika Mwanza wanachukua Land Cruiser V8 kama ya waziri, moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Wakifika kwa mkuu wa mkoa wanamwambia mkuu wa mkoa, sisi tuna leseni yetu, tunaomba askari tukawaondoe. Mkuu wa mkoa anamwambia Ndaki. Ndaki anachukua gari, inafungwa bendera nyekundu upande huu, bendera nyekundu upande mwingine, vijana wanavaa makofia, mitutu inaelekezwa, watoto wa Tanzania wanaondolewa kwenye maeneo waliogundua dhahabu wenyewe. Mzungu yeye yuko Ulaya, anatumia polisi wetu kutuondoa. Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema marufuku, marufuku, marufuku. Ndio maana tunayafuta maleseni hayo. Changamoto tunayoipata ni moja tu. Ninyi Waswahili tuna ugonjwa mmoja. Wakati mnatafuta leseni mnakuwa na umoja. Mkianza kupata hela mnagombana. Majungu yanaanza. Mbona huyu amekuwa hivi? Nendeni mkaangalie Buhemba, wanaumana masikio kila siku. Ugomvi, leo tuna kesi na wao. Nendeni mkaangalie kule Msege, kesi kila siku. Nendeni mkaangalie kule Geita, kesi kila siku.